Muongozaji wa filamu Tanzania, namzungumzia Mike, ambaye yeye pia alikuwa ni mume wa Tea, anasema kwamba hatothubutu hata siku moja baada ya kuachana na mke wake kuoa mwanamke maarufu tena kwa sababu tu ya utandawazi na jinsi gani utandawazi umemtenda kwenye maisha yake. Homeboy anatubu kwa sababu ya Instagram, Twitter na Facebook na Snapchat na issue zingine kaa hizo zimemfanya akawa single boy. Tumsikilize mzee Mike.
Hapana.
Kwa nini?
Basi nimejifunza vitu vingi tu kwenye maisha ya ndoa, na hasa sisi ambao ndo maarufu. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi. Nimeona mambo mengi na sidhani kama itatokea tena kitu kama hicho.
Kwa hiyo plani ya kuoa kwa sasa,
Siwezi kuoa kwa sababu tayari mimi na ndoa ya kanisani, nitaoaje sasa? Labda kama kiapo changu kitatimia kwa maana ya vile ambavyo kinatakiwa kiwe. Unajua zamani nilikuwa sielewi kwa nini Mwalimu Nyerere kwa anakataa swala la TV kuja mapema. Alikuwa anatamani tusiwe na matele, tusione dunia mapema, labda tukomae afu tuje tuione dunia.
utandawazi umekugharimu.
Dunia sasa imekuwa kubwa kuliko hata mawazo yetu. Tumeacha tamaduni zetu, tumeingia kwenye maisha. Ndio hizi tamthilia za nje ambazo tunaonyeshwa, kijana mdogo anatembea na mtu mzima.
Alikuwa na huu mtazamo juu ya kuzidi kuporomoka kwa filamu Bongo, akiwa na imani kwamba maadili na mapenzi kati ya wasanii vinapelekea industry yao kuzidi kuanguka.
Kikubwa ambacho tunamisi upendo yani. Kilichomisi hapo katikati yetu ni upendo. Watu wamekuwa wanaangalia maslahi sana kuliko ile heshima na nidhamu tulijengea. Huko nyuma tulikuwa na nidhamu kubwa sana, na hasa sisi ambao tumetoka kwenye vikundi vya sanaa. Mimi nimepitia mambo hayo kupitia hapa ITV. Wenzetu walikuwa Kaole, wengine walikuwa Kidedea. Tulikuwa tumetengenezewa misingi na kina marehemu George Tyson na watu wengine. Kwa hiyo sasa hivi tunachokimisi ni upendo. Ndio maana tumejikuta aidha maisha, I don't know, lakini watu wamekuwa kwa tofauti sana. Mtu anaangalia sana maslahi kuliko kitu kingine. Yuko lazi kupewa chochote lakini amseme mwingine. Yuko lazi afanywe chochote, kama hivyo wanasiasa wamekuwa wakitumia sana. Kwa hiyo tunajikuta tunapotea, yani ule muunganiko haupo tena, imani ile haipo tena, urafiki wetu umepotea.
Okay. Inawezekana kwamba wale waigizaji au mastaa ambao hawakupita kwenye vikundi wanaweza kawa tatizo labda kwamba hawakupewa ule upendo kutoka kule walikokuwa wanafundishwa sanaa, labda ndo wanaofanya mnajichanganya, wanatumika vibaya kwa sababu hawajui misingi ya sanaa,
Ano, tumechanganyika, hao wapya na wapo ambao tumetoka nao zamani, lakini leo hii pia na wenyewe, ndio maana nikasema aidha maisha.
ambao hawajapita kwenye vikundi, na maanisha yani yeye katolewa mtaani.
Of course hawana misingi kabisa ya sanaa yetu. Ni mtu ambaye ametoka kwenye fani nyingine kaja huku kwenye fani hii, lakini bahati mbaya amekuta dunia imebadilika, sio ile ya vikundi tena. Wengi wameingia wakati wa filamu, hawakuingia wakati wa tamthilia. Kwa hiyo wao walioingia wakati wa filamu bado hawana misingi ile mizuri ambayo tumefundishwa tangia huko nyuma kwenye vikundi ambao tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo wengi wamejikuta wamekuja kutoka kwenye tasnia zao zingine na utamaduni wao, lakini pia huku sisi kwa tamaduni zetu wakiwa wameshindwa kuzivaa. Kwa hiyo wamejikuta wanaishi. Kwa hiyo mabadiliko yamesababisha tumepishana sana. Kwa hiyo unajikuta mtu mwingine unajaribu kumuelewesha labda hiki kinatakiwa kwenda hivi, lakini yeye tayari ameshajijenga kwenye maisha yale ambayo amekuja nayo mapya.